Sasa mara baada ya diwani wa kata ya Mchikichini kupitia Chama cha Mapinduzi Nurdin Juma almaarufu kama Shetta kuweza kuchaguliwa kuwania nafasi ya meya wa jiji la Dar es Salaam kupitia chama hicho cha Mapinduzi. Sasa katika kura za maoni Shetta alipata kura 24 akamshinda diwani wa Segerea Robert Manangwa ambaye yeye alipata kura 21. Sasa unafahamu ni yapi haswa majukumu ya meya, hasa kama yoyote yule kati ya hawa wawili atapata nafasi ya kuweza kuchaguliwa kuwa ndiye meya wa jiji la Dar es Salaam? Kwanza, huyu ndiye kiongozi mkuu wa halmashauri. Yeye meya au mwenyekiti wa halmashauri ndiye kiongozi wa juu wa kisiasa ndani ya halmashauri, na huwa na mfano wa sura ya utawala ambayo inakuwa kwa ndani pamoja na nje. Lakini huyu ndiye mwenyekiti wa baraza la madiwani. Meya ndiye mwenyekiti wa baraza la madiwani na kamati ya kudumu ya fedha, mipango pamoja na utawala katika halmashauri husika. Lakini huyu ndiye mtia saini ama ndiye mtia muhuri katika nyaraka rasmi za halmashauri. Kwa mujibu wa kifungu nambari 193 kifungu kidogo cha pili cha sheria nambari 7 ya mwaka 1982 na kifungu nambari 108 kifungu kidogo cha pili cha sheria nambari 8 ya mwaka 1982, meya ndiye mtia sahihi ama ndiye mtia muhuri wa nyaraka rasmi ya halmashauri. Lakini meya ana jukumu la kusimamia mikutano ya baraza la madiwani na kuhakikisha maamuzi yanayofanyika yanawanufaisha wananchi wote. Katika kufanya hivyo, anatakiwa kuwa mwenye haki, asiyeegemea upande wowote na awe ni mtulivu na thabiti bila kuonyesha udhaifu wowote. Jukumu lingine ni kutekeleza majukumu ya uongozi ipasavyo. Meya anatakiwa apewe nafasi ya ofisi maalum kukutana na wananchi mara mbili kwa wiki. Ratiba ya siku hizi ni lazima iwe wazi na ijulikane kwa wananchi wote. Lakini jukumu lingine ni kutembelea halmashauri endapo meya atataka kutembelea pia maeneo mbalimbali ya halmashauri ili kuweza kuhamasisha maendeleo. Anapaswa kufanya hivyo katika zile siku mbili tu zilizopangwa kwa ajili ya kukutana na wananchi na si siku zingine. Na haya ndiyo majukumu ya meya, na mtu yoyote yule ambaye atachaguliwa kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam, majukumu haya atakwenda kuyatimiza, na sio tu jiji la Dar es Salaam peke yake, bali meya wa halmashauri yoyote ile. Haya ndiyo majukumu yake halisi. Mimi ni Salumu Amani na hii ni Cawabe News.